Sasa tupo fainali tunamsubiri Mai
Mai wetu. Umemwona?
Mnyama huyo.
Umemwona?
Kolo ulitukimbia ligi ya NBC. Sasa tunawasubiria kombe la CRDB.
Kwenye
Kabla ya kusubiri CRDB tarehe 15 msipocheza, ina maana kuna mechi mbili pia msipozifikia.
umemjua? Yaani huyu kumbe haelewi. Hebu rudia kile kipande cha kolo ulitukimbia.
Kabla ya CRDB
Jamani, kwani ni shairi hujalielewa besa?
Rudia pale, rudia pale, rudia pale kwenye kona ya CRDB.
Kolo ulitukimbia ligi ya NBC. Sasa tunakusubiria kombe la CRDB.
anasema
Lakini tarehe imeshatoka ya mchezo wa marejeano
Sisi tarehe imetoka lakini hukumu hatukuisikia.
Safi.
Na pale palikuwa na kesi, na kesi ilikuwa na uchunguzi. Hata uchunguzi hatujasikia. Kwa hiyo ili utoe tarehe nyingine ya mechi ni lazima utupe taarifa ya uchunguzi wako, utupe taarifa ya nini kiliendelea wakati unafanya uchunguzi, nani amekosa, amehukumiwa nini. Kwa sababu tunaenda kwenye mechi mpya, sawa, tunaweza kukubali kutwanga. Je, hiyo mechi ikipangwa kama hiyo tarehe mlosema tarehe ngapi?
15 Juni.
15.
Hapo hiyo tutakuwa Rwanda.
Wa Rwanda.
Hiyo tutakuwa Rwanda.
Nani
Sisi tutakuwa Rwanda,
Nyinyi mnashiriki ligi kuu.
nyie,
Yanga, sisi Yanga, sisi wenye timu yetu
Nyinyi ni ligi kuu, Rwanda mnakwenda kufanyaje?
Sisi tuna Rwanda kuna uzinduzi wetu, kwa hiyo
tutaondoka na timu yetu ya Rwanda.
kuna jambo lenu huko.
Sasa yakitokea yaliyotokea kama yale ya tarehe yaliyotokea tarehe 7 usiku, mechi itakuwepo, mechi itakuwepo. Alafu wale walisema wachezi international, wana msemo wao eti wanasema mechi ikienda Zanzibar hatuchezi international. Haya, mechi ni inaenda tena Zanzibar na mechi itakuwa ni saa 10 na sisi tutakuwepo Zanzibar.
Utakuwepo.
na waambie ukweli, tukitoka hapa tunapanda jahazi mpaka Zanzibar.
Tunapitia hapo Pemba,
Mbona mapema sasa?
Hapo
watatukuta wao wakiwa Moroko huko wanasubiria ndege mpaka ifike. Sisi tuko hapo Kizimkazi kwa mama tunajificha.
Lakini uhakika wa kutoboa kwa mtani si unauona kwenye michuano hii?
Atoboe, anatoboa.
huwa
Kwa maana ya kuchukua kombe Simau.
kuchukua kombe. Unajua kuna makombe ya uganga, kama hawa wameagizwa kombe wakakata na kidole waletwa wafikie.
Kombe la shirikisho.
Wananchi, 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 tunong'onezani tena.
Kombe la CAF.
Tunong'onezana
Kombe la kwanza lile washalikosa la wanawake. Kombe la pili la vijana washalikosa. Hili kombe la CAF Super Federation tayari chakula mbili. Kwani nusu finali wao waliingia kwa goli ngapi? Mpaka nyie mbili mzione goli chache.
kwamba za kawaida
Simba kutoka nusu kwenda finali kafuzu kwa goli ngapi?
moja.
Moja.
Alishinda wapi?
Ugenini.
Kashinda kwake.
Nyumbani.
Alishinda nyumbani.
Nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Huyu mzee wa jambia nini?
Bahati mbaya, bahati mbaya.
Huyu mzee wa jambia nini? Au friji baya?
Sasa kama alishinda nyumbani, si ana uwezo wa kufanya
Bahati mbaya.
Sikilize.
comeback.
Come back.
Kama yeye ameshenyentwa ugeni.
Sasa tupo fainali tunamsubiri Mai wetu.
Mai wetu. Umemwona?
Mnyama huyo.
Umemwona?
Kolo ulitukimbia ligi ya NBC. Sasa tunawasubiria kombe la CRDB.
Kwenye
Kabla ya kusubiri CRDB tarehe 15 msipocheza, ina maana kuna mechi mbili pia msipozifikia.
umemjua? Yaani huyu kumbe haelewi. Hebu rudia kile kipande cha kolo ulitukimbia.
Kabla ya CRDB
Jamani, kwani ni shairi hujalielewa besa?
Rudia pale, rudia pale, rudia pale kwenye kona ya CRDB.
Kolo ulitukimbia ligi ya NBC. Sasa tunakusubiria kombe la CRDB.
anasema
Lakini tarehe imeshatoka ya mchezo wa marejeano
Sisi tarehe imetoka lakini hukumu hatukuisikia.
Safi.
Na pale palikuwa na kesi, na kesi ilikuwa na uchunguzi. Hata uchunguzi hatujasikia. Kwa hiyo ili utoe tarehe nyingine ya mechi ni lazima utupe taarifa ya uchunguzi wako, utupe taarifa ya nini kiliendelea wakati unafanya uchunguzi, nani amekosa, amehukumiwa nini. Kwa sababu tunaenda kwenye mechi mpya, sawa, tunaweza kukubali kutwanga. Je, hiyo mechi ikipangwa kama hiyo tarehe mlosema tarehe ngapi?
15 Juni.
15.
Hapo hiyo tutakuwa Rwanda.
Wa Rwanda.
Hiyo tutakuwa Rwanda.
Nani
Sisi tutakuwa Rwanda,
Nyinyi mnashiriki ligi kuu.
nyie,
Yanga, sisi Yanga, sisi wenye timu yetu
Nyinyi ni ligi kuu, Rwanda mnakwenda kufanyaje?
Sisi tuna Rwanda kuna uzinduzi wetu, kwa hiyo
tutaondoka na timu yetu ya Rwanda.
kuna jambo lenu huko.
Sasa yakitokea yaliyotokea kama yale ya tarehe yaliyotokea tarehe 7 usiku, mechi itakuwepo, mechi itakuwepo. Alafu wale walisema wachezi international, wana msemo wao eti wanasema mechi ikienda Zanzibar hatuchezi international. Haya, mechi ni inaenda tena Zanzibar na mechi itakuwa ni saa 10 na sisi tutakuwepo Zanzibar.
Utakuwepo.
na waambie ukweli, tukitoka hapa tunapanda jahazi.
Mpaka Zanzibar.
Tunapitia hapo Pemba.
Mbona mapema sasa?
Hapo
Watatukuta wao wakiwa Moroko huko wanasubiria ndege mpaka ifike. Sisi tuko hapo Kizimkazi kwa mama tunajificha.
Lakini uhakika wa kutoboa kwa mtani si unauona kwenye michuano hii?
Atoboe, anatoboa.
huwa
Kwa maana ya kuchukua kombe Simao.
kuchukua kombe. Unajua kuna makombe ya uganga, kama hawa wameagizwa kombe wakakata na kidole waletwa wafukie.
Kombe la shirikisho.
Wananchi, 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 tunong'onezane tena.
Kombe la CAF.
Tunong'onezane
Kombe la kwanza lile washalikosa la wanawake. Kombe la pili la vijana washalikosa. Hili kombe la CAF Super Federation tayari chakula mbili. Kwani nusu fainali wao waliingia kwa goli ngapi? Mpaka nyie mbili mzione goli chache.
kwamba za kawaida
Simba kutoka nusu kwenda fainali kafuzu kwa goli ngapi?
moja.
Moja.
Alishinda wapi?
Ugenini.
Kashinda kwake.
Nyumbani.
Alishinda nyumbani.
Nyumbani.
Huyu mzee wa jambia nini?
Bahati mbaya, bahati mbaya.
Huyu mzee wa jambia nini? Au friji baya?
Sasa kama alishinda nyumbani, si ana uwezo wa kufanya
Bahati mbaya.
Sikilize.
comeback.
Comeback.
Kama yeye ameshenyentwa ugeni.
Sasa tupo fainali tunamsubiri mai wetu.
Mai wetu. Haya, umemwona?
Mnyama huyo.
Umemwona?
Kolo tukimbia ligi ya NBC. Sasa tunawasubiria kombe la CRDB.
Kwenye
Kabla ya kusubiri CRDB tarehe 15 msipocheza, ina maana kuna mechi mbili pia sitozifikia.
umemjua? Yaani huyu kumbe haelewi. Hebu rudia kile kipande cha kolo ulitukimbia.
Kabla ya CRDB.
Jamani, kwani ni shairi hujalielewa besa?
Rudia pale, rudia pale, rudia pale kwenye kona ya CRDB.
Kolo ulitukimbia ligi ya NBC. Sasa tunakusubiria kombe la CRDB.
Lakini tarehe imeshatoka ya mchezo wa marejeano
Yeye anasema
Sisi tarehe imetoka lakini hukumu hatukuisikia.
Safi.
Na pale palikuwa na kesi, na kesi ilikuwa na uchunguzi. Hata uchunguzi hatujasikia. Kwa hiyo ili utoe tarehe nyingine ya mechi ni lazima utupe taarifa ya uchunguzi wako, utupe taarifa ya nini kiliendelea wakati unafanya uchunguzi, nani amekosa, amehukumiwa nini. Kwa sababu tunaenda kwenye mechi mpya, sawa, tunaweza kukubali kutwanga. Je, hiyo mechi ikipangwa kama hiyo tarehe mlosema tarehe ngapi?
15 Juni.
15.
Hapo hiyo tutakuwa Rwanda.
Wa Rwanda.
Hiyo tutakuwa Rwanda.
Nani Rwanda?
Sisi tutakuwa Rwanda, Yanga.
Nyinyi mnashiriki ligi kuu.
Nyie.
Yanga, sisi Yanga,
Sisi
Nyinyi ni ligi kuu, Rwanda mnakwenda kufanyaje?
sisi wenye timu yetu tutaondoka na timu yetu Rwanda.
tuna Rwanda kuna uzinduzi wetu kwa hiyo
Kuna jambo lenu huko.
Sasa yakitokea yaliyotokea kama yale ya tarehe yaliyotokea tarehe 7 usiku, mechi itakuwepo. Mechi itakuwepo. Alafu wale walisema wachezi international. Wana msemo wao eti wanasema mechi ikienda Zanzibar hatuchezi international. Haya, mechi ni inaenda tena Zanzibar na mechi itakuwa ni saa 10 na sisi tutakuwepo Zanzibar.
Utakuwepo.
Na waambie ukweli tukitoka hapa.